Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hafla hii fupi kwa ajili ya kuzindua na kukabidhi mradi wa maji kwa ajili ya mifugo pamoja na birika la kunyweshea mifugo. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, Mto Ruvu ndio chanzo kikuu cha maji katika jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Morogoro pamoja na maeneo ya pembezoni. Hivyo basi ni jukumu letu sote kuutunza na kuulinda ili kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji. Ndugu wananchi, ninyi ni mashahidi kuwa zipo changamoto mbalimbali katika utunzaji na uendelezaji wa rasilimali za maji kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu na ukuaji wa shughuli za kiuchumi na kijamii, ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi, mifugo zinazosababisha ongezeko na ushindani katika mahitaji ya maji. Ndugu wananchi, changamoto kubwa katika maeneo haya ni ufugaji holela ambao hupelekea ng'ombe kwenda kunywa maji mtoni na kubomoa kingo za mto. Hali hiyo inapelekea mito kujaa mchanga na tope na kupoteza uelekeo na hatimaye kusababisha mafuriko. Hali hii inapelekea kupungua kwa ubora wa maji na hivyo kupeleka kuongezeka kwa gharama za kutibu maji. Ndugu wananchi, katika harakati za kutatua changamoto hizo, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu imetekeleza ujenzi wa mradi wa maji kwa ajili ya mifugo na ujenzi wa birika la kunyweshea mifugo kupitia ufadhili wa mradi wa Global Climate Change Alliance Plus unaofadhiliwa na Umoja wa Watu wa Ulaya EU kupitia Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Global Water Partnership Afrika ya Kusini na Tanzania. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 65 ambazo zinajumuisha uchimbaji wa kisima kirefu, miundombinu ya nishati wa umeme wa jua, ununuzi wa tenki la kuhifadhia maji na ujenzi wa birika moja na mfumo wa kusambaza maji. Ndugu wananchi, mradi huu utanufaisha mifugo zaidi ya 2000, kuwezesha kunywa maji kwa siku na kituo kimoja cha kutolea huduma ya maji safi kwa wakazi wanaozunguka eneo la mradi.